Haya makubwa leo, haya niletee maji ya kunywa mdogo wangu kwanza. Alafu kuna jambo nimekumbuka. Pale mchana ulitaka kuniambia kitu. Ulikuwa unataka kuniambia kitu gani? Ah, sio makubwa dada, mimi nakwambia yule shosti yako huwa hafai. Ni mloko fulani hivi, mimi simkubali wala nini. Sema ndio hivyo, wewe ndio hivyo shosti yako. Achana naye yule, mimi namjua unafiki wake vizuri. Njoo basi uniambie ni nini? Njoo basi uniambie mdogo wangu, yaani mpaka nikubembeleze. Njoo basi niambie kuna nini? Yaani mpaka nimekosa amani mwenzio. Si unajua? Yaani mimi ninavyopenda ubuyu, ubuyu umenikaa hapa. Njoo niambie mdogo wangu, au mpaka nikubembeleze. Na wakati jambo lako wewe mwenyewe. Tena unaweza ukakuta ukawa unataka ushauri. Niambie bwana. Yaani sister unanibembeleza kama nataka kukupa hela. Hamna bwana, ni issue tu ya kawaida. Wewe si nimekwambia tulia. Mimi lazima nikwambie. Wewe si ndio sister wangu bwana. Mimi sina sister mwingine zaidi yako. Chochote nikipata lazima nije nikufikishie wewe kwanza. Wewe ndio utaniambia kitu gani natakiwa kufanya. Kwa hiyo tulia. Sitaki tena kukusikiliza. Sasa uliniambia ya nini kama una kitu unataka kuniambia alafu huniambii mpaka sasa hivi? Sitaki tena, hata hicho kitu usiniambie. Na hata sitakushauri. Lione kwanza. Usiniambie, nimeshakwambia usiniambie, usiniambie, usiniambie. Sitaki tena hata kukisikia hicho kitu. Mimi naenda kulala. Mama akija utaniamsha. Sawa? Yaani sister ndio umeshakasirika? Amna bwana, basi njoo nikwambie, njoo nikwambie sister wangu. Sister, nisipokuambia wewe nitamwambia nani mwingine? Unajua wewe ndio dada yangu wa pekee. Sikia sister. Mimi bwana nimetokewa kumpenda sana Wanda. Yaani nampenda, natamani awe mpenzi wangu. Ndio hilo dada nilikuwa nataka nikwambie. Dada, najua Wanda ni rafiki yako, japo sio sana. Ila naomba unisaidie niweze kuwa naye. Umenielewa sister? Sasa mbona ujibu sister? Ndio hicho nilikuwa nataka nikwambie muda wote huo. Sasa nilikuwa nataka najifikiria kivipi naweza kukwambia. Lo, we mtoto unachekesha na kufurahisha. Na ndio maana nilikaa kimya hata sikujibu na kutizama unaongea kitu gani. Wewe umemaliza shule juzi tu, sasa hivi unawaza mapenzi. Kwanza una umri gani? Unajijua miaka yako kweli? Umezaliwa tu juzi. Mapenzi hayo unayowaza mapenzi ya kutoka wapi? Huyo Wanda mwenzako ni mkubwa kuliko hata wewe. Na ana ndoto zake, mwenzako anataka kuendelea kusoma. Wewe unawazia mapenzi. Unachotakiwa sasa hivi ni kuwaza kuhusu elimu yako. Utaendelea vipi huko mbele na sio kuwaza mapenzi sasa hivi. Umenielewa mdogo wangu? Sijui umenielewa vizuri. Mimi ni dada yako. Muda mwingine tunakuwa na utani mkubwa sana, lakini katika mambo haya hapana. Muda wako wewe bado haujafika. Umenielewa? Tena nakupa tahadhari mapema. Jua hilo nitakuwa mkali sana, maana sitaki uharibikiwe. Mdogo wangu bado wewe ni mdogo sana. Usijihusishe na mambo ya mapenzi. Umenielewa? Sijui umenielewa mdogo wangu? Hata kama utakasirika, lakini ndio ujumbe umekufikia hivyo. Hayo mambo sijui ya Wanda anampenda, sijui nini, achana nayo. Kamilisha kwanza ndoto zako. Ah, muda mwingine sister anazingua kichizi yani. Najuta hata kwa nini nimemwambia. Ila nitahakikisha mpaka nampata Wanda. Haijalishi hata kama yeye ni mkubwa kuliko mimi. Lakini nitahakikisha nakuwa naye. Ngoja ataona. Angalau leo nimerudi mapema, nitapata kuangalia taarifa ya habari. Sasa hivi saa 2 kamili, ngoja niweke taarifa ya habari niangalie.
Maana unaweza ukakuta kuna mambo yanaendelea hapa nchini wala siyajui. Ngoja leo niangalie taarifa ya habari. Hujambo mpendwa mtazamaji wa Mambo News, na hii ni taarifa ya habari inasomwa kwako na Juma Abdalla. Vijana wawili wametiwa mbaroni na jeshi la polisi baada ya kukutwa na shehena ya madawa ya kulevya aina ya cocaine waliokuwa wameificha kwenye shehena ya sukari. Jeshi la polisi limebainisha kuwa walipokuwa wakiendelea na ukaguzi ndipo vijana hao walipotaka kutoroka na jeshi la polisi lilipoamua kutumia nguvu. Taarifa zaidi nalipotua kwenu na Sofia Mjema. Hey, toba Mungu wangu, huyu John Mabenanga namfahamu. Ameanza lini kujihusisha tena na madawa ya kulevya? Nyi hao watu. Yaani alikuwa rafiki yangu mkubwa sana enzi hizo. Ngoja nitaangalia namba yake kwenye simu nimpigie. Imekuwaje? Mbona hata sielewi? Ehe, ngoja nimpigie kwanza Mariam. Anaweza akawa na taarifa kamili. Ngoja. Lakini bwana inaweza ikawa sio huyu John Mabenanga ninayemjua mimi. John Mabenanga hawezi akafanya hivi. Yeye ni mnywaji sana. Lakini sio mambo haya ya madawa. Inaweza ikawa sio yeye. Ngoja kwanza nikalale ili kesho niwahi, maana yule madam naye kashaanza kisirani chake pale kazini. Ngoja niwahi. Yasije kanikuta ya kunikuta. Aya, masela nishapata mbao mwanangu, afu mzee Kinyongoli aliniagiza mbao. Ngoja niziibe niende nikapate ganja kidogo. Hizi mbao mwanangu siziachi lechu mwanangu, naondoka nazo hizi. Haiwezekani jamani, nimeingia ndani tu dakika hizi, natoka nje mbao zangu hazipo. Nani ameiba mbao zangu? Jamani majirani, mwizi! Mwizi! Jamani mwizi! Majirani! Majirani mwizi! Oya, kelele za mwizi zinatokea huku.
Mwizi, mwizi!
Twende tukatoe msaada mwanangu. Twende, twende, twende.
Jamani, mwizi!
Na wewe tukimpata lazima tumchome moto, maana haiwezekani.
Majirani, mwizi!
Wizi wamezidi sana katika kijiji chetu. Twende, twende, twende.
Mwizi, mwizi!
Sasa mwanangu Wanda, mimi kesho nitaamka mapema na kwenda kwenye vibarua. Wewe utaamka na kuumua vitumbua, sawa? Sawa mama, haina shida. Vipi, umegaidi kwenda kwa baba mdogo? Maana ulisema unaenda kuongea naye kuhusu mimi kuendelea na shule. Kama ana chochote ili atugaie. Mama, nakumbuka uliniambia hivyo, lakini sasa hivi unaniambia kesho utaenda kulima vibarua. Mama, basi nenda kwanza kwa baba mdogo kesho, kwa sababu imeshakuwa muda mrefu na watu wanakaribia kuanza masomo. Halafu mimi nitapitwa. Pengine kama nitakosa huo msaada mwaka huu hapa, au nitajikuta naendelea shule mwakani. Mama, fanya hivyo basi. Nenda kwanza kaongee naye. Hivyo vibarua si vipo tu. Nisamee binti yangu, mama yako nimeshazeeka. Ni kweli tuliongea kuhusu hilo. Nitakwenda kesho, sitaenda huko kwenye vibarua. He, Wanda mwanangu, unasikia kelele za mwizi huko? Unasikia huko? Ni sauti hizo zinasikika zinasema mwizi mwizi. He, hapa kijijini sijui wizi utaisha lini. Yaani mimi nashindwa kabisa kuelewa. Hii ni kweli hapa kijijini kumekuwa na wizi wa kukithiri. Ni makelele kweli yanatokea huku mashariki. Hey, yaani vijana hapa kijijini wamekuwa hawana kazi ya kufanya zaidi ya wizi. Mara kwa mara unasikia sauti ya mwizi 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 mwizi. Hukai siku mbili unasikia hizo sauti. Yaani mimi nashindwa hata kuelewa yani. Wangekuwa jinsi wanajua yani uwezo wanavyochukiza na kurudisha wenzao nyuma, wangeacha kuwa wanaibia watu majumbani mwao. Wanda mwanangu, hebu nenda kaangalia banda la kuku kama tumefunga vizuri, wasije wakatuliza na sisi. Kijana, wameniibia mbao zangu, niliziweka pale vile, nina ujenzi. Yaani wezi wanaturudisha sana nyuma. Yaani sijui hata niongee kitu gani. Na nimemuona kabisa akiwa anakimbia, amevaa singlet nyeusi na suruali nyeusi.
Ni kweli Mama Fatuma, hao watu wanaturudisha sana nyuma. Ninakuahidi nitamtafuta, nitampata na mbao zako pia utazipata. Haiwezekani. Wizi tu kila siku. Kila baada ya siku unasikia makelele tu ya mwizi mwizi. Ngoja, nitamsaka tu mtu nitampata Mama Fatuma. Wezi wana wamemwibia bi mkubwa mbao. Nimefika hapa maskini analalamika tu. Ngoja, nimemwahidi kuwa huyo mtu atapatikana. Mshikaji, mimi nina wasiwasi sana na Hamisi. Hata kwa kina mama Kado ndo huyu huyu aliyeiba. Ngoja, kesho tutamfanyia manuva, au unasemaje? Ah, mwanangu, maisha yenyewe mafupi. Lazima mimi nile ujana. Najua mwanangu Michael achomoi wala nini. Tunaenda zetu klabu saizi kwenda kuopoa mademu.